Mada mpya ambapo tutazungumzia faida ya jani la mpera. Jani la mpera ni jani ambalo la kawaida na tunajua sehemu nyingi tunaweza kulipata na ni liko sehemu kubwa sana na watu wote najua mnalijua vizuri. Sasa hili jani lina faida kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Pia linatibu magonjwa mengi sana mwilini na lina faida kubwa sana. Leo kwa hiyo nitaenda kuelekeza namna ya kuandaa chai ya jani la mpera. Jani hili unaweza kutumia kama majani ya chai. Kwa hiyo sio unatumia yale majani ya chai dukani ambayo yana madhara mengi. Kwa hiyo unaweza kutumia tu jani la asili kama hili hapa jani la mpera ukajitibu na vitu vingi sana ambavyo nitaenda kukuelekeza sasa hivi. Hivi punde tutaenda kujua jinsi ya kuandaa na jinsi itakavyokuwa inafanya kazi mwilini na faida zake kiujumla. Bila shaka sasa nitazungumzia faida za chai ya jani la mpera, faida zake ni zipi, na nataka niwajuze ndugu zangu nini faida ya chai ya jani la mpera. Utakapoitumia jani la mpera kutengenezea chai yako, faida yake nini? Hiyo chai ukiinywa mwilini ina faida nyingi sana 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 sana, ila leo nitazielezea chache baadhi ambazo ni nzuri zaidi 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 kwenye maisha yetu ya kila siku na zitakusaidia wewe, kijana mwenzangu, mzee, nani. Ukishapata kujuzwa hivi unakuwa una uelewa huo. Jani la mpera chai yake, faida ya kwanza ni dawa ya kuharisha, inazuia kuharisha, kuhara mtu ukiwa mzito tumbo, yaani unajisikia umekaa vibaya vibaya, ukitumia hiyo basi nafikiri utakaa vizuri. Faida ya pili ni dawa nzuri sana kwa watu wenye kisukari cha aina ya pili. Kwa watu wenye kisukari cha aina ya pili wakitumia chai ya jani la mpera itawasaidia sana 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 na ni nzuri sana. Kwa hiyo kisukari cha aina ya pili ukitumia na hii unakuwa vizuri kwa sababu inapunguza kiwango cha sukari mwilini. Sukari iliyokuwa imezidizidi, sukari ya dukani inapungua. Kwa hiyo hata wewe ambaye huna kisukari utakapotumia hii unajitoa, unajiondoa kwenye hatari ya kupata kisukari. Tunaelewana hapo? Tunaenda faida ya tatu. Inapunguza mafuta mwilini. Unaona sasa kwa wale watu wenye manyama uzembe, mafuta, uzito umepitiliza. Sasa ili kupungua uzito, kuwa na uzito wa kawaida ambao ni mzuri kiafya, maana uzito ukizidi inakuwa ni hatari kwa afya. Sasa ili kupunguza uzito, tumia chai ya jani la mpera. Chai hiyo itakuwa nzuri sana, ni faida kubwa hiyo. Pia ni dawa ya kifua. Kama unajikuta unakohoa, yani unajua unakohoa kweli kweli, chai ya jani la mpera aisee itakusaidia sana sana sana. Jaribisha tu uone, kwa sababu yani lipo na jaribisha na utakomenti pale kama nitakuwa nimeenda tofauti utakomenti, lakini najua ina faida kubwa sana, hiyo faida lazima uione. Tunaenda faida nyingine. Faida nyingine kwa kina dada, hii ni nzuri sana kwa kina dada, inazuia na hata kina kaka siku hizi mitindo ya nywele, nywele tunafuga nyingi nyingi, kwa hiyo wale wanaopenda kufuga nywele, hii inazuia kukatika kwa nywele. Nywele hazikatiki ovyo ovyo, yani ile nywele unakuta tayari imeshakuwa shida sasa, unaona. Kwa hiyo faida ya chai ya jani la mpera inazuia nywele kukatika. Haya, licha ya hiyo sasa kuna faida nyingine hii ambayo ni nzuri kikawaida kwa hawa wanafunzi. Hii inaongeza uwezo wa ubongo kufanya kazi. Ubongo unakuwa na uwezo wa kufikiria, kushika mambo, unakuwa active, ila sio kwa kutumia kikombe kimoja. Yani dawa hii ni dawa ya asili. Kwa dawa ya asili siku zote unakuwa unajijengea tu mazingira ya kutumia hivyo. Kwa hiyo inakusaidia pole pole, sio matokeo ambapo usije ukatoka unakunywa chai ya jani la mpera unataka muda huo nitakuwa na akili. Hapana, ubongo utakuwa unafanya hapana, ila tu ubongo unakuwa uko active, yani au lalilali, unakuwa na uwezo wa kuchanganua mambo kwa wakati. Sasa baada ya hapo napenda kuwashukuru kwa kuwa na mimi pamoja kwenye Bachubah Online TV. Usisahau kusubscribe Bachubah Online TV kwa more updates. Kuna mambo mengi sana yanakuja mazuri kuhusiana na tiba asili, tiba mbadala.